Kwa kweli, kwa mimi ninavyoona, kwa muono wangu mimi naona kama amekosea sana bwana Goodluck. Naona kwamba Goodluck amekosea sana. Bwana Goody amekosea sana. Sababu of course kuna vitu unavyosimamia. Mimi sijui, nimesikiza leo anasema kwamba Mungu alimwambia asimpe hata mtu mwingine. Hapana, mimi angenipa tu, mimi siogopi. Mimi angenipa. Hapo by the way, yani hata mapepo kukaa kwenye Mercedes, mapepo huko kwenye ICT labda au gari yake. Sasa kwenye Mercedes yeye pale kitu ambacho angekifanya kikubwa, parking ya baba yetu hapa ni kubwa, angekuja nayo tu chapa akaliweka pale karibu na vioo kwa maeneo yale, basi angetuma tu message hata kwa Fanu au kwa balozi, bwana mimi gari lenu hilo hapo, basi si tungejua hata wengine wangetoka nalo. Umeona, hakukuwa na haja ya kulichoma. Kama kulichoma kulikuwa kuna nia njema, vyombo vya habari vilikuwa vya nini? Au ile video ilikuwa ya nini? Yaani ile video yeye alichukua kwa ajili ya utambulisho gani? Alikuwa anamthibitishia nani? Umeona? Au kuna watu kwa rumors kuwa nyingi ambao walikuwa wanamwambia hichi, wanamwambia hichi, wanamwambia hichi. Rumors kuwa nyingi kwa wasanii ni kitu cha kawaida. Kwa sisi wasanii kuna kipindi tulikuwa kwenye kituo kimoja ambacho kilikuwa kinasimamiwa na kiongozi wetu mmoja alikuwa anaitwa Rugemalira Mtahaba. Watu wengi sana wakawa wanalalamika, Ruge anatunyonya, Ruge anatunyonya, Ruge anatunyonya, Ruge anatunyonya. Kwa mapenzi ya Mungu Ruge akalala. Wasanii wale mpaka leo hawajatoboa. Unaona? Kwa hiyo sio kweli. Kuna maneno ambayo yanaweza yakasemwa, oh, sijui nyota imeibiwa, oh, sasa hivi yani nani anaweza akachukua nyota ndogo uyamanisha na kubwa? Na ndio maana mimi pale nimeelezea kwa makusudi kuhusu dada anaitwa Apostle Catherine. Apostle Catherine ni mtu mkubwa sana wa Mungu kule sana, ambaye yule sasa Apostle Catherine ndo ana nyota ya mzee. Kwa hapa kwa sisi wasanii achukue nyota naye. Amempa milioni 10 Christina Shusho. Christina Shusho nyota yake imeenda wapi? Amempa sehemu ya hela Masanja Mkandamizaji. Masanja Mkandamizaji nyota yake imeenda wapi? Mimi mwenyewe kuna sehemu ya milioni kadhaa amenipatia, nyota yangu imeenda wapi? Umeona? Yeye kwa level aliyopo sasa hivi hana kwanza shida ya nyota. Yaani labda jua. Umeona? Nyota achukue zani. Kwa hivyo ni amefungua masikio kasikiliza watu. Na ndio maana nimesema katika Mithali, amini katika ile Mathayo 17 mstari 5 ya kwamba huyu ndio mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa sababu usipomsikiliza yeye utasikiliza watu walio wengi. Utakaposikiliza watu walio wengi utapotea.
Labda Pilipili MC, ushauri wako sasa kwa wasanii na watu wengine wenye kufikiria mawazo kama ya Gozbert.
Mawazo kama ya Gozbert ni mawazo mgando, ni mawazo ya kuwasikiliza watu. Umeona? Watu wote, unajua ile gari ambalo Gozbert alipata ni gari kama la 200 au la 300 au la 500 toka mzee ameanza kutoa magari. Wako watu wengi sana ambao wana magari na wana nyota zao na hawana shida, wako vizuri. Kwenye maisha ya usanii kuna ups and downs, kuna zingine ambazo ni sehemu ya maisha, unaelewa? Kwa hivyo ikitokea sehemu ya maisha usitafute mchawi. Jichunguze wewe mwenyewe, chunguza karia yako, chunguza nini ambacho unafanya. Sasa hivi tofauti na zamani, muziki ni gharama. Hata kama unaimba gospel sasa hivi, ukatoa wimbo wako wa gospel na ukategemea maombi au toboi. Yaani hata kama unaimba gospel sasa hivi bado unatakiwa uwe na budget. Kama hata unataka kufungua kanisa leo hii, zamani wazee wetu walikuwa wanafungua kanisa, wanaomba, wanakusanyika darasani tu wanaenda. Katika kizazi chetu cha sasa hivi bado hivyo huwezi kutoboa. Bado na mzee wetu yuko very royal. Narudia tena kwa sababu ilifanyika wazi wazi. Christina Shusho sio mara hiyo tu, alishakuja mara nyingi, lakini alipewa milioni 10. Bado angerudi tena Gozbert, mzee angemuona. Baba yetu hana upendeleo, anapenda sanaa, anapenda muziki, anapenda yeye mwenyewe. Tena yeye mwenyewe ndiye ambaye alipenda, sio kwamba yule alikuja akaomba, yeye mwenyewe ndo alipenda akamuita. Umeona? Na kila mtu aliyoko chini, vijana wengi wanapotea kwa sababu hiyo. Na maana narudia kusema kitu ambacho kijana anakiona akiwa amesimama ni kitu ambacho mzee anakiona akiwa amekaa. Sikiliza watu, funga mdomo, funga masikio, Jua wewe uko wapi, jifanyie evaluation, jua unaenda wapi. Lakini wakati huo huo kila mtu ana maamuzi yake, kila mtu anachagua watu wa kusikiliza, isipokuwa sisi tunatoa uwezo wetu wa jinsi tunavyojua. Mimi namfahamu Gozbert kabla hata hajawa maarufu, toka yani akiwa anatunga nyimbo hizi za Bongo Flava, ana uandishi mzuri, anawaandikia watu wengi sana, amemwandikia hata Ben Pol, umeona, amemwandikia kuna msanii mmoja nani ametoka tu jina, lakini pia amemwandikia na uandishi mzuri. Jambo zuri lilikuwa ni kukaa kufikiria jambo gani ambalo alikuwa anafikiri hajananilia vizuri, akaona yuko sawa, basi akaendelea, akapata ushauri mzuri, akaendelea vizuri, ila bado ana kitu kikubwa, bado ana kitu kizuri. Ana nafasi ya kuomba msamaha, ana nafasi ya kujichunguza, umeone, akaomba msamaha, akaendelea mbele. Bado ana kesho nyingi, yeye bado ni kijana.
Aje kupiga magoti kwa Geo David.
Yeah, haja muombe msamaha kwa sababu alipewa, umeona, alipewa bure, alipewa kwa upendo. Umeona, hamna mtu ambaye alipewa kwa chuki. Mzee angekuwa mzee ni mwimbaji, au tungesema kwamba anasegana anatafuta nyota. Sasa mimi ninafanya injili ya kuhubiri, nije nichukue nyota ya kuimba. Mzee hata mambo ya kuimba hana. So, unaona, yani hata uelewi hapo nyota imekaaje. Ukiangalia mzee kwa watu ambao wana nyota yake, ndio nasema ingia Instagram, mtu anaitwa Apostle Catherine anavyoombea watu, anavyokusanya maelfu, unamwona mzee huyo hapa.
MC.